Naam, mtazamaji, hewani ni Channel 10 Habari. Mimi ni Boniface Magupa. Mara baada tu ya mapumziko mafupi, tunaendelea na habari za kitaifa. Wadau wa korosho mkoani Lindi wameombwa kuanza mchakato wa kuchangia elimu kwa watoto, huku vyama vya msingi na ushirika vikipewa jukumu la kufadhili masomo hayo, mpango utakaozalisha zaidi ya wasomi 1000 kila mwaka kupitia tozo za mazao. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasoma hapa studio.
Mbunge wa Lindi mjini Hasani Kaunje ametoa ombi hilo baada ya kusomwa na kujadiliwa kwa taarifa ya tathmini ya korosho mkoani humo katika kikao cha tathmini kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi na kushirikisha wadau wote ikiwemo bodi ya korosho.
Korosho au mfuko, kwa maana mfuko wa maendeleo ya zao korosho, almost per year sio chini ya bilioni 35 tu 40 zinapatikana as export levy, kama export levy. Kwa model hii kufacilitate mpaka chuo kikuu zinahitajika bilioni 12.8 kwa mfano huu niliotoa.
Baadhi ya wadau waliowakilisha wilaya zao akiwemo mkuu wa wilaya ya Liwale Sara Chiwamba na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Nemanga wabainisha changamoto kadhaa ikiwemo wakulima wengine kutolipwa fedha zao na licha ya msimu wa mavuno na mauzo kumalizika.
Sijui kwa upande wa ushirika kwamba wana mpango gani. Je, zile pesa za wakulima zitapatikana au basi watu wakishafunguliwa mashtaka labda wamepelekwa mahakamani na hatimaye kufungwa, lakini bado yule mkulima analia hajalipwa zile pesa zake.
Sisi Lindi tumejifunza kuna hamasa kubwa ya vijana kushiriki katika kilimo cha korosho. Hatuisemi hii, lakini kwa serikali hii hayo ni mafanikio.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amezitaka halmashauri kufuata sheria ya ushirika kuhusu makato ya kodi za mauzo ya korosho kwa wakulima, huku mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania Hassan Jaruf akizungumzia utaratibu mpya wa utoaji leseni za ununuzi wa korosho msimu huu.
Swala la kodi kwa halmashauri na ni kama nilivyosema, ni ile tunakwenda kwa farm gate price na ni sheria, na niseme kama wenye viti na wengine wote ambao hawaliziki sana, tuna mchakato wa sheria ambao watu wanaweza wakaanza na wazo wakampelekea waziri mwenye dhamana, akiona inafaa na wataalamu wake wanaweza wakataka kubadilisha sheria.
Mimi kama bodi nasema nakutana changamoto nyingi sana. Nimekutumia mwenyewe mwenyekiti kuongea na wafanyabiashara walipe kwa kuwatishia kuwanyang'anya passport, kuwatia ndani, wakati katika biashara sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuna mfumo ambao tutaleta system, tunategemea msimu unaofuatia utakuja, ni kwamba tuanze kumsajili mkulima wakati analeta korosho lake pale kwenye AMCOS. System imsajili huyu fulani bin fulani, ana shamba lake eka fulani, zina mikorosho kadhaa, ameleta leo tarehe 12 ameleta kilo 500.
Fauzia Yusuf.